Utendakazi wake? Je, una imani kuwa mwaka huu rais atatimiza ahadi zake? Leo hii kwenye makala ya Sauti ya Mwananchi, mwanahabari wetu Edwin John Mukora amevalia njuga maswali hayo na haya ndiyo maoni ya wananchi.
Siku 100 za serikali ya Kenya Kwanza zikiwa zimepita na Rais William Ruto akitoa ahadi za kuinua taifa na kubadilisha uchumi, tunauliza Wakenya kuwa wana matumaini kuwa ataweza kutimiza ahadi hizi ama la.
So kulingana na zile objective Ruto alikuwa ameset kudeliver kwa wananchi, kwangu naona iko hard sana, sidhani kama atadeliver, kwa sababu angekuwa ni mtu wa kudeliver angeonyesha ishara mapema kuliko hata hiyo mambo ya mbolea yenye alikuwa anasema ati mbolea inatoka India, inatoka Russia, inakuja hapa, ashukishe bei. Angeitangulia ashukishe mambo ya unga kwanza, ndio akuje kwa mambo ya hiyo. So yangu ni hiyo tu, sioni kama anaweza deliver. Itaendelea kuwa ngumu tu.
Sidhani, manake ukiangalia ni ile tu ile lugha ya siasa. Hiyo ilikuwa ile njia moja ya kuwin kwa siasa. Wajua hata mtoto ukitaka kumdanganya ndakupe uweze kumwacha mahali ama umpatie kitu, lazima utumie word ya kutumia ile TikTok ya kumdanganya ndio uchukue kitu kwake. Sioni kama sisi watu wa chini wa jua kali, hata kama ni hii ni hustler, mimi ni mwanabiashara. Utakuwaje mwanabiashara unapewa shilingi 500 na unasema we ni hustler? Kwa timba we unafanya biashara ya mbao, una expect utapataje shilingi 500 ujisaidie nayo kwa mbao? Na mbao ina cost futi moja ndio utapata na hiyo shilingi 600 na utapewa shilingi 500 kwa hustler. Utakuja pata aje ufikie kwa ile Hustler Fund? Ni ngumu.
Ataweza, lakini hawezi nini yote. Juu hata siku hizo inaenda vile ametimiza. Lakini unajua watu sasa lazima wamtegee ndio waone hawezi. Juu kuna wale wanasikiza ndio akikosea kidogo wanasema si unaona hata Uganda teremsha. Juu hata hiyo serikali ilikuwako. Kwa nini hawakuteremsha saa hiyo na ndio walikuwa wakubwa? Wampe muda wagoje, hii siku ya 100 ni kidogo sana. Hata amejaribu.
Kwangu mimi naweza sema kuwa leadership ni kitu ingine ngumu sana. So hatuwezi muharakisha hivyo juu vitu ukiangalia huwezi sema una expect anaweza zibadilisha haraka venye naweza fikiria hivyo. Maybe tukimpa time anaweza manage. Mimi niko na hope na yeye, najua obvious kawa juu ni ule president mwenye utasema si ati huu ni ule mwenye anaweza kosa kutimiza ahadi yake, juu ukiangalia vitu zenye amefanya according hata zile promises zenye ukiangalia wale leadership wenye amekuwa akicampaign nao, zile promises alikuwa amewaahidi, at least naona kuna zenye ameprofile. So in terms of leadership naona ako sawa.
Kwa upande wangu naona atafanya. Sababu nikiangalia hii na ile serikali ilipita, naona ye mwenyewe kulingana na ile spirit yako nayo, ana haja ya kudeliver hizo promises zote. Anaweza kudeliver zote kama wale watu wako nao watamsaidia, sio yeye peke yake. Sana sana kwanza hii viongozi wengine.
Hayo ni baadhi ya maoni ya Wakenya katika suala la Rais William Ruto kutimiza ahadi zake, huku wengine wakitilia shuku, wengine wana matumaini kuwa ataweza kutimiza ahadi hizi kwa muda ufao. Edwin John Mukora, LookUP TV.